Ndoto ya Nebukadneza ilimsumbua sana moyoni, akatoa amri kuwaita waganga wote, wachawi, wasihiri pia Wakaldayo, wasiweze kutoa tafsiri yake, maana ilikuwa siri ya Mungu. Ndoto ya Nebukadneza ilimsumbua sana moyoni, akatoa amri kuwaita waganga wote, wachawi, wasihiri pia Wakaldayo, wasiweze kutoa tafsiri yake, maana ilikuwa siri ya Mungu. Kichwa chake kilikuwa dhahabu safi, ni ufalme ulitoweka. Kifua chake kilikuwa ni cha fedha, ni ufalme ulitoweka.
Ona viuno vyake ni shaba,
ni ufalme ulitoweka.
Miguu yake ilikuwa chuma,
ni ufalme ulitoweka.
Nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo,
ni ufalme utatoweka. Jiwe lililoivunja vunja sanamu ni ufalme wa Mungu utasimama milele. Jiwe lililoivunja vunja sanamu ni ufalme wa Mungu utasimama milele. Ndoto ya Nebukadneza ndiyo historia ya ulimwengu ya mwisho tangu mwanzo ameyafunua Bwana, mwenye hekima apate kuyafahamu. Tutambue dunia hii inapita, hatimaye itakuja angamizwa. Ndoto ya Nebukadneza ndiyo historia ya ulimwengu ya mwisho tangu mwanzo ameyafunua Bwana, mwenye hekima apate kuyafahamu. Tutambue dunia hii inapita, hatimaye itakuja angamizwa.
Kichwa chake kilikuwa dhahabu safi,
ni ufalme ulitoweka.
Kifua chake kilikuwa ni cha fedha,
ni ufalme ulitoweka.
Ona viuno vyake ni shaba,
ni ufalme ulitoweka.
Miguu yake ilikuwa chuma,
ni ufalme ulitoweka.
Nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo,
ni ufalme utatoweka. Jiwe lililoivunja vunja sanamu ni ufalme wa Mungu utasimama milele. Jiwe lililoivunja vunja sanamu ni ufalme wa Mungu utasimama milele.
Kichwa
Toweka.
Miguu yake ilikuwa chuma,
ni ufalme ulitoweka.
Nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo,
ni ufalme utatoweka. Jiwe lililoivunja vunja sanamu ni ufalme wa Mungu utasimama milele. Jiwe lililoivunja vunja sanamu ni ufalme wa Mungu utasimama milele.